Wao wenyewe waliomweka roka kwa wajara mpaka sasa hivi.
Mawakili wa serikali na serikali nzima imechezea umma,
Wanazidi kudhalilisha nchi yetu, nchi yetu inachafuka nje na ndani, tunachafuka ya nchi
natudhalilisha sana. Waandishi wa habari, pazeni hii sauti, pazeni hii sauti.
wanazidi kutudhalilisha, wanazidi kutuchafua, nchi imechafuka, inazidi kudhalilika kwa vitu hata vidogo vidogo.
Niombe Watanzania wote wajue
Haiwezekani na tukubali mambo ya ajabu ajabu.
maonevu makubwa sana.
Dunia inatuonaje kwenye matukio kama haya? Dunia inatutazamaje? Tunakubali kuaibika kwa vitu vidogo vidogo.
Hizi haki ndani ya nchi iko wapi? Watu wa haki za binadamu wako wapi? Lissu haki yake anapatia wapi? Haki za Lissu ziko wapi?
Hela yake mnayo, kwa nini msimnunulie chakula? Hela yake mnayo. Huyo mbwa tu anapewa chakula, inakuwa huyo mtu anaumwa, huyo baba wa watu. Yaani mnatia hasira, mnatia hasira. Kumsingizia, msingizie baba watu, hela yake anayo, chakula hamumpi. Ukatili gani huo? Hawana taarifa, wanapata mtu masaa
Kabisa. Watambue mawakili wa serikali, tambueni. Tambueni hili.
Unaua mtu kwa ugonjwa
Akawe salama, ukizingatia anatumia dawa, tangu asubuhi hajala chochote, wananyima chakula cha mchana. Hiki ni kiwango cha juu kabisa cha ukatili. Tunamuomba Mwenyezi Mungu amlinde mwenyekiti wetu dhidi ya mikono ya hawa wadhalimu.
na kuja kumuua mtu kwa magonjwa mengine kabisa, yaani unamletea ugonjwa mwingine tu hajakuwa maiti, hajamkosea mtu, najua kabisa hajamkosea mtu, unamuua kwa magonjwa mengine kabisa.
Anaomba hata chips unamnyima
Kila tunapotoka wote tunaenda tunakula, lakini
Lakini sasa mimi niwaambie
Tunaonekanaje umoja wa
haki za binadamu, Umoja wa Mataifa, hata serikali yenyewe ione sio sawa.
viongozi wa serikali, mawakili, Lissu ataishi kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
Yaani ananyanyasika huyu baba, hata serikali ione, ndio wanafanya hivi, lakini nayo waone, apewe chakula.
Ni binadamu yupi anapigwa risasi 16 anaishi? Chakula tu, sahani moja ya chips, hawezi kufa, hawezi kufa, ataishi, ataishi, hawezi kufa.
Mtu mzima analia, yani Lissu analia, analia kabisa machozi leo kwa sababu ya kula, anaomba chipsi kavu, analia.
Mnamua, mnataka kumuua kwa njia mbalimbali zile.
Sio sawa kwa kweli, yani tuliangalie hilo
Kwa nini? Chakula tu, wasipate haki yake ya msingi kwa sababu zipi?
sio sawa.
Hapana, hii sio fair. Waandishi wa habari, mliangalie hii, pazeni sauti.
Yaani kama Lissu walishindwa kumuua kwa risasi, hawezi kumuua kwa njaa. Mpango wa Mungu uko juu ya Lissu. Yaani swala la kumuua kwa njaa walishindwa, na watashindwa kumuua kwa risasi, walishindwa. Yaani sisi tunaiambia serikali itapata aibu kwa haya mambo yanayoonekana. Kwanza inaonekana ni nchi ambayo haijastaarabika. Kama mtu unamnyima chakula kwenye haki yake, sio sawa. Serikali ya Tanzania hii ni aibu. Yaani leo hii ukisema kuna mtu ananyimwa chakula kwenye nchi ya watu waliostaarabika, wanakuona wewe ni mjinga. Lissu pale alipo ni mgonjwa. Unapomnyima chakula maana yake unaamsha maradhi mengine. Pale alipo anahitaji tiba, anahitaji kila kitu, lakini unamnyima chakula. Hii serikali ya CCM hivi kweli inaweka wapi sura yao? Tanzania tulikuwa tunajivuna kama ni nchi ya amani, lakini leo hii ukisema wewe Mtanzania lazima ujifikiri mara mbili. Hivi Samia hivi kweli leo anaweza kumnyima mtoto wake akashinda njaa mpaka sasa hivi?
Yeye mwenyewe hajala.
Yeye mpaka sasa hivi hajala. Askari magereza hawajala hao. Wanapishana kila kwenye kona kila muda, kila muda anakwenda kula. Alafu leo mtu anamnyima chips kavu. Hela za kwake za chakula wamekaa nazo wao.
Alafu bado anamnyima hela, anamnyima chakula. Waache uhuni, wanatutia aibu. Yaani leo mimi nikijiita Mtanzania wanaona kama nimetoka kwenye taifa la ajabu sana. Waandishi wa habari, pelekeni huu ujumbe kwamba Tanzania ya Nyerere sio Tanzania ya sasa. Ni Tanzania wahuni na wamefanya vyombo vya kihuni, wanatuchafua. Waache ujinga namna hiyo. Mungu atapigana juu yao. Mungu atapigana juu yao hili jambo.
Ni aibu ya mwaka.
Ni aibu.
Kama kesi inaenda mpaka saa 12 na hata hivi hata sioni, kwa sababu ni ishu ya magereza. Kwa hiyo mpaka magereza, chakula kinaenda mpaka magereza. Hawaendi.
Sana hela yake.